Narejea katika kaunti ya Busia, mtazamaji, kwenye taarifa ambayo ni tofauti sana. Serikali ya Busia kwa ushirikiano mkubwa na Wizara ya Masuala ya Teknolojia imetakiwa kuhakikisha kwamba inabuni teknolojia itakayokuwa bora ya kurahisisha swala zima la kusitisha msongamano kwenye mipaka, haswa mpaka wa Kenya na Uganda, kama njia bora ya kuweka hali sawa na kukabili hali ilivyo baada ya mlipuko wa janga la corona. Huyu hapa mwandishi wetu Robert Malala na mengi kwenye taarifa hiyo.
Ni kauli yake katibu wa Wizara ya Teknolojia nchini Jerome Ochieng, ambaye amesema kwa utata mrundiko wa matrela na magari za mizigo katika mpaka wa Kenya na Uganda unaweza tu kusuluhishwa kwa kuboresha mbinu za kiteknolojia kwenye vituo vya kwa pamoja, yani one stop border post vya miji ya Busia na Malaba.
Experience of that long queue, now when you visualize it, then that is when you really need think and say, we really need an urgent solution. And actually, like they say, seeing is believing. Based on the comments we have received, I think I've already instructed the team from the county to work together with the team from the ministry and actually help us deliver a very quick digital solution that will help us fast track the clearance of this backlog. And I'm told there is a challenge with connectivity at the one-stop border point, and I think that's an area we need to really see how to address, enhance it so that technology helps us to really make solutions faster.
Akiongea mjini Busia wakati wa kuzuru miradi za kiteknolojia ambazo zimeanzishwa na serikali ya kitaifa katika vituo vya kusaidia vijana kupata mafunzo, katibu huyo amesema kuwa tayari wamepeana vipakatalishi kwa vituo hivyo ili kurahisisha vijana husika kutafuta ajira.
We have issued 39 laptop computers to 3 constituency innovation hubs, or now we have changed the term, now we are calling them youth empowerment centers. The idea here is that we want to have our young people developing their digital skills and actually using these devices for doing what we are calling online jobs through a program that the ministry is running called Ajira Program. So these centers now we'll be calling them Ajira Youth Empowerment Centers, and we are going to distribute this to the 3 locations in the Matayos constituency. Having said that, we also have an opportunity to just see how our ICT infrastructure has been improving. The idea
Aidha, Ochieng ameelezea kufurahishwa kwa kufikia sasa afisi mbalimbali za umma mjini Busia zikiwemo zile za serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa zinahudumia Wakenya kwa kutumia vifaa vya kiteknolojia na mitandao.
The idea behind last mile connectivity is ensuring that internet is reaching everywhere. And as government, we are focusing on the issues of digital inclusiveness. Based on feedback that we got from the county commissioner, quite a number of projects, people are appreciating the progress that has been made, and people are happy. Him being one of our customers, he's actually appreciating that he's able to do his meetings and he's able to actually conduct his businesses using technology without a problem at all. The hospital is appreciating the fact that now they are connected, and the chief officer who is in charge of ICT has actually confirmed to us that the service delivery has been enhanced due to the fact that internet connectivity is now available.
Wakati huo huo, afisa huyo amekariri kuwa ameanzisha juhudi za kuhakikisha kuwa mfumo huo unaunganishwa kote katika afisi za umma, mbali na kuboresha miundo msingi za kiteknolojia mashinani.
NOFB, all the 47 counties have been connected to the NOFB. Right now we are moving to the sub-county level, and quite a number of sub-counties have also been connected to the NOFB. So in terms of counties, all the 47 counties have been connected. Now we are moving to the next level whereby we are now doing the sub-counties. And we want within a year or two, we'll have done all the sub-counties and now moving to the ward level.
Kwa upande wake, kamishna wa kaunti ya Busia Joseph Kanyiri amepongeza serikali kuu kutokana na mpango wa kazi mtaani kwa kila amekitaja kama kusaidia vijana kujikimu kimaisha, huku akipendekeza kuwa ni vyema mpango huo kuongezwa hadi mashinani ili kuhusisha vijana ambao wanatoka nje ya maeneo ya manispaa.
We are working with the school principals to get the youth to the schools.
To clean up the schools in readiness for the reopening of the learning, courtesy of Kazi Mtaani. They had bank managed, and we have also had NACADA speak to them about drug and substance abuse, and I've also spoken to them, giving them a dose of patriotism and national values. More than the money gained to the youth out of this project, we have another 2 or so more months before the project ends. One of the things the youth have been asking, it be spread to other areas, because we have been dealing with Busia municipality, and there are many more youth that would have wished to be absorbed into the program in the other sub-counties.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana. Swala la usafiri kwenye